Kweli nina furaha kubwa sana leo kusimama mbele yenu na kupata fursa ya kufanya kazi na timu ambayo imeshinda zaidi kuliko timu zote Tanzania na historia kubwa. Katika uongozi wa sasa, kwa kweli tumefurahishwa sana kama JACKSON Group kupata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga. Kwa wale ambao hamfahamu JACKSON Group, biashara yetu kubwa zaidi ni kusaidiana na biashara mbalimbali, sekta tofauti, jinsi ya kukuza biashara zao. Na tumefanya kazi Tanzania toka mwaka 2015 tulipoanzisha biashara hii, na tumeweza kufanya kazi na kampuni nyingi sana za aina tofauti. Lakini sababu ya kuwepo hapa inaendana na historia vile vile ya kazi yangu. Mpira wa Tanzania sijawahi kuonekana nikiwa mbele, lakini kwenye upande wa biashara ya mpira nimehusika toka mwaka 2005. Mwaka 2005 nilifanya kazi kampuni inaitwa FCB, ilikuwa ndio consulting firm inayo handle Vodacom, na mkataba mmojawapo ambao nilikuwa nausimamia ni Vodacom Premier League. Na huo mkataba ulisainiwa na ukarun kwa miaka zaidi ya 7. Na mwaka 2012 nilijiunga na Vodacom. Wakati huo ndo bodi ya ligi ilikuwa imeanzishwa na ilikutana na wadau wengi, wengine sasa hivi wana vyeo vikubwa, ambapo nilifanya mapinduzi makubwa. Cha kwanza, nikiwa kama mdhamini wa Vodacom nasimamia ligi, niliwatoa Vodacom kwenye shati mbele na kuenda na standard ya dunia, ambapo Vodacom walienda kwenye mkono wa jezi. Na swala hilo lilisababisha watu wengi waweze kuingia kuparticipate kwenye ligi ya Tanzania kwa kuwa front of shirt sponsors, na tukaona watu wengi zaidi wanaingia katika kusponsor mpira wa Tanzania. Lakini sio hilo tu, katika mkataba wa 2005 ambao niliukuta na nikausimamia, rights za kubroadcast zilikuwa chini ya Vodacom na Azam alikuwa hajaingia bado kama sponsor. Lakini mpira una faida gani kama wananchi hawauoni? Kwa hiyo one of my moves niliyofanya ni kuhakikisha kwamba hilo swala linabadilika na fursa ya Azam kuingia ikawezekana, kwa sababu mkataba ulikuwa ni unaendelea kuwa rolled over. Na baada ya hapo mkataba huo uliendelea mpaka mwaka 2018, pamoja na kwamba nilikuwa nimeondoka Voda kwa sababu miaka mitatu kwanza na baadaye. Lakini kwa upande wa JACKSON Group, kwa kufanya kazi na kampuni mbalimbali, nikapata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga pamoja na Simba kwa Tanzania, Gor Mahia FC Kenya, Ligi Kuu ya Kenya pamoja na Shield Kenya, pamoja na timu kubwa za duniani kuanzia ligi ya La Liga, pamoja na kuwa mdhamini mkuu wa EPL team kama vile Everton, pamoja na Hull City kwenye Championship, na vile vile kufanya kazi na Arsenal. Tuliojifunza huko tunaamini kabisa yanaweza yakafanya mapinduzi makubwa sana kama rais anavyokuwa anategemea, kwa sababu mpira ni biashara, na kitu kimoja kinakuwa kikubwa sana katika biashara ya mpira ni kuangalia, wanasema wazungu, rights holder pamoja na sponsor wanapokutana katikati, thamani gani inatengenezwa. Katika mazingira ambayo thamani inapatikana, ndio maana unakuta sponsorship zinaendelea kwa miaka mingi, kwa sababu inakuwa ni win-win situation. Sisi kwa kutumia taaluma hii ya marketing tunahakikisha kwamba sio tu wale wanaoingia kuwa partners wa Yanga wanaona jina lao limekaa kifuani au limetoka kwenye bango, bali wapate return on investment. Kazi yangu ni kumsaidia chairman, president, ili tuweze tukafanya kazi hiyo kwa umakini, ili tuweze tukatengeneza thamani ya mpira kutokana na mahusiano ya kibiashara yaliyopo na ambayo tutayaleta kwenye upande wa timu ya Yanga. Mimi nina furaha kubwa sana kufanya kazi na Yanga sasa hivi, kwa sababu naamini kabisa katika safari ya transformation, katika uongozi uliopo na governance ya uhakika, Yanga is ready for business. Napenda kuwakaribisha wale wote wadau ambao wanaweza wakawa na doubt au hawana uelewa wa jinsi mpira una thamani gani, wa reach out kwa rais au wa reach out kwangu, ili tuweze tukakaa mezani tuongee biashara ya jinsi tunavyoweza kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Na kama rais alivyosema, tarehe 23 tusisahau kuhesabiwa. Asante sana.